E bana, tunatambua kabisa ya kwamba kuna show ya Harmonize, lakini pia kuna mengi ambayo yanaendelea. Kuna Wizkid ana show zake, kuna Diamond Platnumz, lakini pia kuna Burna Boy, ambako wote wamezunguka sehemu ambazo yani tunaweza tukasema kama Boston, Burna Boy amefanya show usiku wa kuamkia leo, na Diamond pia aliweza kufanya, Harmonize pia alipita pale. Sasa zinajirudia rudia, sehemu zinakuwa zile zile. Sasa mi nimekuja na story ya album ya Harmonize pamoja na Wizkid. Mwaka mmoja wa mafanikio makubwa aliyopata Wizkid kupitia albamu yake Made in Lagos umetosha, na sasa ametangaza kuachia albamu mpya atakapomaliza tour yake ya MIL. Unaona more love less ego. Sasa #Wizkid ametumia ukurasa wake wa Instagram kutoa taarifa hiyo kwamba ataiweka sokoni albamu yake mpya hiyo ambayo inajulikana kama More Love Less Ego siku ya mwisho ya kumaliza ziara yake. Wizkid anatarajia kumaliza tour yake hiyo huko Edmonton, Canada, Januari 29, 2022. Je, unadhani albamu hii itakuwa kali kuliko Made in Lagos? Nikupe tu nyepesi nyepesi. One year of Made in Lagos, highest charting Nigerian album of all time on the Billboard 200 chart, ilishika namba 28. Longest charting Nigerian album this century on the Billboard 200 chart, 17 weeks ilikaa. Longest charting Nigerian album of all time on the Billboard World Album Chart ilikaa siku 50. First Nigerian album to spend multiple weeks at number 1 on the Billboard World Album Chart ilikaa 3 weeks. Longest charting Nigerian album on the UK Album Chart this decade ilikaa 6 weeks. First Nigerian artist in history to simultaneously chart on the Hot 100 and Billboard 200 ilikaa 16 weeks. First Nigerian song to reach top 10 on the Hot 100, Essence. Longest charting single by an African artist on the Hot 100, Essence. First African song to sell 1 million units platinum on the US ni Essence. First African album to reach the top 5 on US Apple Music. First African album to debut on the Spotify. Yes, debut on the Spotify US album and global album chart number 10. First Nigerian album to score 2 entires on the UK singles chart, Essence number 16, lakini pia na Ginger number 67. Highest speaking African album on USA iTunes number 3, surpassed 1 billion stream across Apple Music, Audiomack, Spotify, Europe, Boomplay and Pandora in 10 minutes. Ebana, hivyo ndivyo ambavyo kilichofanyika kwenye Made in Lagos ya Wizkid. Nimekupa tu ile short briefly. Ni kwa nini nimezungumza pia na albamu ya Harmonize, lakini pia albamu ya Alikiba. Tumeona Made in Lagos mafanikio yake ni makubwa kama hivyo ambavyo nimekusomea. Kufika Billboard chart, ameweza kushika nafasi zote hizo na amekuwa kwanza kwenye nchi za Kiafrika, amekuwa kwanza kuleta Afrika sehemu fulani, tukapata sifa fulani kwamba okay, hata Waafrika nao wamefika sehemu fulani, kupitia albamu yake Made in Lagos. Tunajua kuna wasanii wakubwa kama Diamond Platnumz, Davido, wasanii wengine wakubwa wakubwa, lakini Wizkid ameweza kuweka nafasi nyingine tena kwenye mziki wa Kiafrika. Anazidi kuupa heshima, anazidi kuheshimisha Afrika kwa namna moja ama nyingine. Sasa kwa sababu sisi tunategemea mengi kutoka kwa Wizkid, tunasubiri albamu yake kwa hamu sana, hiyo More Love Less Ego, watu wengi wanaisubiri. Lakini kabla ya hapo tunasubiri pia Harmonize, alafu tuone, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba tunatamani Tanzania atoke msanii tuwakilishe vizuri kama ilivyo kwa Wizkid na Made in Lagos yake. Tusubiri tuone, je, High School Music ya Harmonize itafika huku ambako amefika Wizkid. Hayo ningetamani wasanii wa kibongobongo waige haya ambayo yanatokea kwa wasanii wa Nigeria, wanatakiwa waige haya makubwa ambayo yanafanyika na wasanii wa Kinigeria. Kufika step ambayo unatoa ngoma, ngoma ina hit, unaingia Billboard, ngoma inafanyiwa remix na wasanii wakubwa wakubwa kama kina Justin Bieber. Tukaona DaBaby pia aliweza ku appreciate Essence ya Wizkid na wasanii wengine wengi tu kibao wakaweza ku appreciate Essence, na mpaka sasa hivi watu wanai appreciate na wana appreciate pia albamu nzima. Ni Kuonekana kabisa kwamba amefanya kitu kitofauti. Mziki unakuwa unique na yale ambayo anayafanya ndani ya ule mziki yanakuwa ni unique pia vile vile. Na kiukweli tunasubiri kwa hamu albamu za wasanii kibao. Tuna ya Diamond hatujaweza kuipata, tuna ya Wizkid hiyo ambayo amesema ataitoa tarehe 22 ya mwezi wa kwanza 2022. Hatujajua almost kwenye tarehe 29 au tuseme tu atatoa mwezi wa pili mwanzoni, kwa sababu atamaliza show zake mwisho wa mwezi wa kwanza 2022. So tuseme ataitoa mwezi wa pili mwanzoni kabisa. Na albamu hii inaweza ikawa ni kali kuliko Made in Lagos according to jina la album More Love Less Ego. Tunaitabiria yamkini ikawa ni fire zaidi kuliko ilivyokuwa Made in Lagos, ama ikawa ya kawaida tu Made in Lagos ikazidi kuweka rekodi yake hiyo ambayo imeweka kuanzia leo, jana na kesho kutwa, alafu hiyo More Love Less Ego ikaendelea basi kukaa tu kwenye stage ya kawaida. Unajua kila kitu huwa kinatengeneza historia yake na rekodi yake. So kwa hivyo ambavyo nimekusogezea, kwa namna ambavyo tunasubiri High School Music ya Harmonize, kwa namna ambavyo tunasubiri Swahili Nation ya Diamond Platnumz, zote tutazichambua na mimi niko kwa ajili yako. Kazi yangu mimi ni kukuchambulia, kukuambia tu ya kwamba ya Wizkid imefanya vizuri, ya Harmonize imefanya vizuri kwa sababu tunaisubiri tarehe 5 mwezi wa 11. Ya Diamond Platnumz hatujajua ni lini, lakini pia tutaisubiri na tutajudge, tutasema okay, this album imeshika nafasi kubwa, imefanya vizuri. Hii album imetembea, hii album itatufikisha sehemu fulani, itaipa heshima mziki wa kibongo. Hii album itaipa heshima mziki wa Kiafrika. Hii album itaingia kwenye Billboard 100 chart au 200 charts, whatever and whatever. Lakini tunachohitaji sisi ni mziki mzuri kutoka kwa wasanii wa kibongo bongo, watuonyeshe kwamba wana uwezo wa kufanya na wakafanya zaidi na zaidi, na tukajisifia kwamba tuna watu ambao wanatuwakilisha vizuri huko duniani. Mimi ni Tatino wako Aniana, hakikisha una subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia una turn on notification. Hii hapa inakusaidia wewe kuhabarika na kuwa kwanza kabisa kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama DJ Dodo, una follow then utapata mastori kibao, tutazidi kuenjoy na update mbalimbali kupitia channel yetu ya YouTube. Bye bye.
Nikifikiria dunia huwaga sipati jibu, nawaza mpaka na data. Nikikuuliza nini dunia, huwezi kunipa jibu, hapo ndo napata utata. Muda mwingine unaweza zani ni utani, mbona vitu vizuri vyote viwe ni vya shetani? Eti muziki shetani, pesa nazo shetani, mpira na pombe shetani, mademu na mihadarati shetani.